Bwana, kwa majina naitwa Saidi Kindamba, mzee wa Simba tawi la Manzese Dar es hapa. Kwa mtazamo nafikiri leo tuna game kati ya Azam na Simba Sports Club. Tuseme wana lamba lamba wale. Wadogo zetu. Unajua? Japokuwa watu wanasema sisi wale tawi letu, tunasema hapana, hii ni dabi. Hii ni Mzizima dabi unajua. Unajua kwenye mpira kuna dabi, hii ni Mzizima, umeona? Kwa sababu tayari sisi hawa tushacheza mechi nao kama 19, leo ni mechi ya 20. Of course viongozi wote na mitandao yote mechi game wote wanaangalia kati ya leo Azam na Simba nani ataondoka na ushindi katika mechi ya leo. Lakini nasema kama mwana Simba au sio mzee wa Simba Sports Club, leo mechi muhimu sana upande wetu, kwa sababu watu wote wa Simba wanajua tushatangulia ligi tayari, kuna pointi tumeziacha, kuna pointi muhimu sana bidi tuipate leo kama tatu, umeona, tuweze kutetea katika kuongoza ligi yetu leo. Umeona, kocha msingi na na Simba sio na hofu. Umeona, leo lazima tupate ushindani. Lakini kikosi cha Simba kinajulikana, mwanzo kwa Temba alipokuwa anatengeneza timu, lakini nasema timu imeimarika, bado imeimarika zaidi. Umeona? Naamini kipa wangu mzuri yupo Kamara, umeona? Kapombe kama kawaida, kuna Shabalala, umeona? Kuna wale pacha mbili wameungana, umeona? Japokuwa hawatumani sana, lakini wanacheza kwa kuitegemea sana, ndio ambao nawakubali, natamani kuangalia katika mechi. Umeona? Kuna Abdallah Hamza, umeona? Kuna Chimaloni Tondo. Mimi naamini ngoma ipo kwenye form. Umeona? Ni bora unajua ni kila kwamba anamaliza tu mechi. Umeona? Bado naye Kibu Denis karudi kwenye game. Umeona? Bado Kibu yule ni dabi ya mara naizungumzia. Umeona? Kuna Ateba, umeona? Naamini yule kuna huwa kama haonekani katika mchezo lakini yupo. Umeona? Vile vile kuna angalia kuna Mwinga tayari kama Mpanzu na wengine. Tunaona atakaye katika Simba bado ni mzuri zaidi kama Chasami. Tunazungumzia Azam na Simba amejipata. Umeona golikipa ni mzuri Mustafa. Alikuwa na tatizo moja sana golikipa pale, lakini wewe unaona wamejipata sasa hivi kipa wanaye, umeona wamejaribu kubalance, wana beki huyu mpya anaitwa Zuzua pia ni mzuri upande huo, pia namba 2 wanaye, tatu wanaye, nne wanaye, wana mainga wazuri, wana viungo vizuri sana Azam. Nafikiri mechi itakuwa bonge la mechi sana, bonge la tough tough game. Lakini leo mimi naona kiukweli Simba tunahitaji ushindi muhimu sana, yani sana sana. Wana Simba nawaomba tujitokeze kwa wingi leo uwanjani tupo, umeona game itakuwa moja nzuri sana, umeona. Asiweza basi akae nyumbani alipe kingamuzi chake, aweze kuangalia mechi. Bonge la game, bonge la game sana. Naamini kocha mzuri sana wa Simba anaweza akafanya mambo ambayo ya maana sana, naamini. Pamoja naamini Tausi ni kocha ambaye anasema tulikutana mara ya kwanza katika mchezo wa kwanza alikuwa hajajipata vizuri. Sasa hii game itakuwa ni ngumu sana kwa sababu Tausi naye alikuwa amejipata. Naamini ndio bonge la game, bonge la tough. Yaani kifupi kwamba game itakuwa ni nzuri. Ila naamini Simba ataondoka na ushindi.
Omar Mungi, mimi ni shabiki kindakindaki wa Simba, Simba Sports Club. Kiukweli tunajaribu kufanya tathmini ya mechi ya leo ya Simba na Azam, lakini mi nashangaa sana watu wanakaa na attention kati ya Simba na Azam, wanashindwa kufuatilia rekodi kwamba Simba na Azam ni mechi ya kawaida sana, hasa kwa upande wa Simba, kwa sababu Azam hana historia, na ikitokea Azam kapata suluhu tu kwa Simba, basi inakuwa furaha kwa upande wa pili. Hii inaonyesha kwamba tunapokutana na Azam kwamba ni 99% Azam lazima afe. Kama unaikumbuka mechi iliyopita, wamejitahidi, wamebebwa bebwa, wametafutiwa hadi uwanja bwana, wahamisheni hawa jamaa, wametupeleka huko Zanzibar, lakini kilichowakuta wamekiona. Leo hii si mechi ilikuwa KMC tu hapo, lakini zimefanywa figisu figisu ili mradi wajae twende hapo kwa Mkapa. Tumekubali tunaenda hapo kwa Mkapa, lakini waelewe kwamba 99% Azam akipata suluhu, mimi nawaambia hapa, hasa watu wa Manzese hapa, kama Azam atapata suluhu, mimi nitagoma kabisa kuja Manzese mpaka nakufa. Hiyo lazima muelewe kwamba watu wanasema ahadi ngumu, ahadi ngumu, kwamba unauangalia na mchezo wenyewe. Simba sasa hivi iko on fire, Azam sasa hivi wana drop, amepigwa na Pamba, amekuja amesuluhu, yani anaonekana kabisa hata upande wa pili nao, japokuwa wanaonekana kama hapo pamoja nao, lakini mechi kama ya leo wanajiingiza ingiza kiurafiki, bwana fanyeni lolote, lakini waelewe kwamba Simba sasa hivi iko on fire. Sisi sasa hivi tunaangalia kimataifa zaidi. Hapa nyumbani hakuna timu yoyote ambayo sasa hivi itakayotuzuia sisi hata kwa suluhu, sababu sisi sasa hivi tunataka kuhakikisha michezo mitano ijayo chochote kile, afe beki afe kipa, lazima watu wapo, na sisi hatuwaangalie Azam. Mimi niwaambie wana Simba, sisi tunaiangalia tarehe 8 tumalize biashara. Sisi hatuangalie Azam. Azam mwanetu kabisa, yani hana hata mjadala, tatu zinamuhusu leo. Mimi hayo tu bwana.